Mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma Gaspar Balyomi amewataka watumishi katika halmashauri hiyo kujiepusha na vitendo vya rushwa. Balyomi ameyabainisha hayo wakati akizungumza na watumishi wa halmashauri hiyo.
Kwa hiyo basi, kitu cha kwanza ambacho nataka niwaombe sana, kila mtu afanye kazi kwa weledi. Wewe kama ni mhasibu, acha kabisa mambo ya dili. Umenielewa? Kama wewe ni nani? Acha dili. Tutagombana. I know everything. Wale wanaosimamia miradi ya maendeleo, acheni dili. Tutagombana muda mfupi sana. Ninajua njia zote mnazozitumia. Umenielewa? Kwa hiyo kitu chochote kinachohusiana na pesa kupeleka kwenye miradi ya maendeleo, my friend, usipige dili ya aina yoyote.
Aidha, amewataka viongozi wa vijiji na kata katika halmashauri hiyo kutojihusisha na vitendo vinavyopelekea migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji.
Ule mpango bora wa ardhi uliopangwa unakuwa haufuatwi. Ndio maana basi mifugo inaongezeka. Ikiongezeka, wale wenyeji wakulima wale waliowakuta pale mazao yao yatalishwa lazima kwa lazima. Kwa hiyo ndo tunaanza mapigano yanaanzia pale. So sitaweza kuvumilia kwenye eneo hilo, na nimebobea kwenye eneo hilo. Umenielewa?
Pia amewataka wafanyakazi wa Wizara ya Afya katika halmashauri hiyo kuhakikisha dawa zinazotolewa na serikali zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa.
Tujitahidi sana kutokuepesha madawa haya. Najua siku hizi serikali imebana, lakini bado mpo wachache. I know bado madawa. Uzoefu unaonyesha, mimi nimefanya tafiti nyingi. Sijajua kama siku hizi watu wamehaja. Zamani magari yalikuwa yakija ya MSD. Jamaa anaweza akashusha mzigo njiani kule. Sawa? Akija huko hospitali watu wanasainiana kwamba mzigo umefika. Kumbe ule mzigo njiani watu wameshusha, wameuza. Sijui kama sasa hivi inaendelea, lakini nitaendelea kuifanyia utafiti, ndio kazi zangu.
Kutoka halmashauri ya wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma ni Innocent Olomo wa Ruvuma TV.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.